Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online, na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo bana, Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ameweza kuwashangaza sana watu wengi baada tu ya kufunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na penzi la mtoto wake pamoja na msanii Diamond Platnumz. Baada tu ya penzi hilo kuweza kuvunjika, Mama Zuchu ameweza kuongea siku ya leo kwa mara ya kwanza na ameweza kutoa maneno makali sana, kwani hajapendezwa kabisa na swala hilo. Ikumbukwe wazi kuwa msanii Diamond Platnumz aliwahi kutangaza kwenye mitandao ya kijamii mara kadhaa sana kuwa ataweza kumuoa mwanadada Zuchu, lakini Zuchu pia aliwahi kuongea mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa hawezi kabisa kuachana na msanii Diamond Platnumz, kwani wawili hao waliamini kabisa wanapendana na wakaamini penzi lao litaweza kufika mbali na watafunga ndoa. Lakini kubwa zaidi unaweza kuambiwa Mange Kimambi aliweza kumuumbua Mama Dangote kuwa ndo chanzo cha penzi hilo kuweza kuvunjika, ijapokuwa mpaka sasa hivi chanzo kizima kuhusiana na penzi la msanii Diamond pamoja na Zuchu kuvunjika haijajulikana sababu ni nini, lakini Mange Kimambi alisema sababu iliyopo ni Mama Dangote alikuwa hapendani kabisa na mwanadada Zuchu. Unaambiwa Mama Dangote amekuwa moja kati ya wamama ambao anawachukia sana wakwe zake, lakini pia mkwe ambaye aliwahi kumkubali Mama Dangote basi ni mwanamama Zari the Boss Lady. Zari aliweza kupata bahati ya kupendwa sana na Mama Dangote, na mpaka sasa hivi Mama Dangote anang'ang'aniza mtoto wake msanii Diamond Platnumz arudiane na mwanadada Zari the Boss Lady ili mradi tu wafunge ndoa na kuendelea kuwalea watoto wake wawili Tiffah pamoja na Nillan. Hilo ni swala kubwa ambalo hapo nyuma Mange Kimambi aliweza kulianika wazi kupitia Mange Kimambi hapo na kuanika kuwa Mama Dangote amekuwa hapendani sana na Zuchu na mara kadhaa wanakuwa wanagombana sana ndani, kwani tunafahamu Zuchu pamoja na Mama Dangote na msanii Diamond walikuwa wakiishi nyumba moja, lakini kwa sasa hivi baada ya penzi hilo kuweza kuvunjika, basi Zuchu anaishi sehemu yake peke yake. Sasa kubwa zaidi, siku ya leo Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa ameweza kuongea kwa uchungu mkubwa na kufunguka kuwa aliwahi kumwambia mtoto wake Zuchu kuwa Diamond amedeti au amekuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake wengi sana. Unajiamini vipi wewe kuweza kujiingiza tena katika penzi hilo? Tunafahamu wazi msanii Diamond Platnumz amekuwa akivunja rekodi mara kadhaa kuweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wadada wengi sana, na akiwa nao basi kuna mawili, ndoa au hakuzalisha. Sasa wengi waliweza kuzalishwa. Hebu tukiangalia kwa Zari the Boss Lady, hakufunga ndoa wala nini, bali ameweza kuzalishwa watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, lakini baadaye akahamia kwa Tanasha Donna. Hakuna ndoa yoyote ambayo Diamond aliitangaza wala kufanya. Tulikuwa tunasikia tu tetesi tetesi kuwa Diamond anataka kumuoa Tanasha Donna, lakini haikuwa hivyo. Walifanikiwa tu kutoa ngoma moja ya Gere, na ngoma hiyo iliweza kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini baadaye Tanasha Donna akanasa kwenye mtego wa Diamond na kumzalia mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasibu Junior. Lakini sasa hivi aliweza kuingia kwenye mtego Zuchu. Zuchu amekuwa mjanja zaidi, kwani tumeshuhudia mara kadhaa amekuwa akimng'ang'aniza sana Diamond kuwa waweze kufunga ndoa kwanza ndipo wazae, lakini Diamond amekuwa mara kadhaa sana akimgusia swala lake la kumzalia kwanza, kwani yeye ni mwanaume ambaye ana pesa zake na hawezi kabisa kushindwa kumlea mtoto wake. Lakini Zuchu alikuwa mjanja zaidi na akaweza kutulia, na mpaka sasa hivi Diamond baada ya kuona Zuchu hana mwelekeo, basi inasemekana kuwa Diamond ndiye alipendekeza wawili hao waweze kuachana, kwani hawezi kuwa na mwanamke ambaye hawezi kumzalia. Lakini Mama Zuchu ambaye ni Khadija Kopa amefunguka wazi na kusema kuwa amewahi kumwambia mara kadhaa mtoto wake kuwa msanii Diamond sio mtu ambaye ni muoaji, kwa sababu amekuwa akiwachezea mara kadhaa wadada mbalimbali na kuwaacha bila kundoa. Hata mdada ambaye ameweza kumzalia watoto wawili Zari the Boss Lady alishindwa kabisa kumpa heshima ya kumuoa, na Ingali ameshamzalia watoto wawili, wewe ni nani ambaye atakuja kukuoa? Lakini Zuchu alikuwa mbishi. Mama Zuchu anafunguka na kusema kuwa Zuchu alikuwa mbishi kwani tayari alikwisha zama kwa penzi zito la msanii Diamond Platnumz. Basi yeye kama mama akaamua kuacha kombe mwanaharamu apite, kwa sababu tayari wawili hao walikuwa wamekwisha pendana na akishuhudia wazi kuwa mapenzi yao yalikuwa ya moto sana. Tumekuwa tukiona mara kadhaa kwenye stage tunawaona msanii Diamond pamoja na Zuchu, basi wanapo perform basi unaweza kusema wawili hao wana upendo wa dhati sana ambao wamekuwa wakioneshana, kwa sababu mara kadhaa wameonekana katika moments mbalimbali wakiwa wana enjoy huko nje ya nchi na ndani ya nchi pia. Sasa kubwa zaidi Mama Zuchu anafunguka na kusema kuwa mara kadhaa sana amekwisha ongea na msanii Diamond Platnumz kuwa ana malengo gani na mtoto wake, na kama hamuoi basi ni vizuri akaweza kusema mapema. Lakini Diamond amekuwa akisisitiza kuwa nitamuoa, nitamuoa, lakini ndo hivi amekuja kuishia hapa. Na Mama Zuchu anasema ni swala ambalo limemuumiza sana, kwani yeye ndiye mama pekee ambaye ana mtoto wa kike, na hivyo basi ameumia zaidi tofauti na mama wa mtoto wa kiume, na hivyo basi amemtaka mtoto wake Zuchu aweze kutulia kwa sasa hivi kwani wanaume ni wengi sana ambao wanamuhitaji na hivyo basi anatakiwa kutuliza akili yake na kurelax, na atapata kabisa mwanaume ambaye atakuwa ni wa maisha yake. Na kwa msanii Diamond Platnumz imeweza kushindikana swala hilo, na hivyo basi yeye hana budi kuweza kutulia kwa sababu wawili hawa naamini walipendana wenyewe na wameachana na wenyewe na ni watu wazima, na hivyo basi huwezi kuwaingilia katika maamuzi yao. Hayo ni masuala ambayo Mama Zuchu siku ya leo ameamua kuyaweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa Zuchu amewahi kupewa ushauri na mama yake lakini hakuweza kusikiliza. Sasa yamekuja kumkuta kwa sasa hivi, nadhani anajutia, kwani mara kadhaa sana tumeweza kushuhudia Zuchu anapitia kipindi kigumu baada tu ya kutoa ngoma yake ya Nimechoka. Basi mashabiki wengi sana wameweza kumpa pole kwani ameonekana akipitia kipindi kigumu kwa sababu yeye ndiye ambaye ameachwa. Mara kadhaa msanii Diamond kwenye mitandao ya kijamii amewahi kufunguka mara nyingi sana kuwa yeye ni mwanaume ambaye hajawahi kuachwa na yeye ndiye ambaye anawaacha wadada. Sasa hilo swala limeweza kututhibitishia wazi kuwa mtu ambaye ameachwa basi ni Zuchu, sio Zuchu amemwacha msanii Diamond Platnumz, na ndiyo maana swala hilo limeweza kumuuma sana Zuchu, lakini pia familia nzima ya Zuchu ikiwemo mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya swala hili kubwa ambalo Mama Zuchu ameweza kutufungukia wazi siku ya leo kuwa aliwahi kumpa ushauri mtoto wake, lakini mtoto wake hakuweza kusikiliza ule ushauri, na sasa hivi kimeweza kumkuta kitu kwa msanii Diamond Platnumz. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya mwao. Chao.